Kwamba inaonekana kuna eneo na nyinyi ni kama mmepungua makali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulikuwa na Mjata
Nilikuwepo.
Kabisa.
Ya, nilikuwepo.
watu wana challenge na wanasema waandishi wa habari hatuzungumzi.
Yeah. Yeah.
Eneo lenu la safu ya ushambuliaji inatajwa kama limedrop.
Kwamba yani timu imepewa kadi nyekundu afu inashinda goli mbili.
Yani iko hivi. Tunapozungumzia vilabu, tunapozungumzia ligi yetu kwamba imepanda iko ya sita, haikuja bahati mbaya. Kwa hiyo kama unaenda kwenye ligi Namungo amesajili, Simba kasajili, Fountain Gate kasajili, Black Stars kasajili, na maana wakati naye ana malengo unayohitaji wewe. Kwa hiyo ina maana ligi inazidi kuwa ngumu kwa sababu matokeo unayoyapata mimi, usizanie msimu ulioisha mtu mkampiga 5, mkampiga 6. Hamna, unapomfunga mtu msimu uliopita na msimu unaokuja lazima ajiandae. Mimi sioni kama Young Africans tumeshuka. No, ligi imefanya kuwa tough. Kwa hiyo Blaza alichokizungumza, swala alilozungumza kwamba Simba haipi ubingwa msimu huu, lakini chochote atakachotokea yeye kwake atakipokea. Huyu ni mwanasoka, kaongea kisoka, achana na mtumishi wala mchungaji. Mchungaji akija hapa yeye anakuja kuongelea kuitwa shabiki kahawa, yani kwamba kuifia timu. Unajua kuna muda hapa ya ndio maana kuna muda hapa tukija hapa tuongee kitu tuelimishe watu ambao wanatusikiliza.
Haongei ukweli.
Kwa hiyo Blaza akaongea kitu ambacho ni cha mpira. Simba inatengenezwa timu. Na ndio maana sisi wakati tunatengeneza timu, Nabi alitupa siku 90. Kwa nini alitupa siku 90? Ni kwamba alikuwa anatengeneza timu huku anatafuta vijana wa kwenda kupambania lebo Young Africans. Kwa hiyo kwa alichokisema, mimi naamini Simba sio ya msimu huu. Msimu ujao mimi tunakuja kupambana na Simba. Lakini kwa Young Africans tunasema kiwango kimeshuka. Huo uongo. Aliyesema sijaamini kama kweli.
Mchambuzi Kikofia Kabwe, wenye timu yao wanasema wao wapo vizuri.